Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amerejea kwa vishindo mjini Mombasa baada ya kuwa Marekani kwa zaidi ya wiki 3. Joho amekuwa na mikutano mbalimbali katika maeneo mbalimbali huko Mombasa, wengi ama mamia wakijitokeza kuweza kumpokea katika uwanja wa ndege wakifurahia kufika kwake. Mtazamaji, mwanahabari wetu yuko tayari huko Mombasa na ametupatia picha hizi za kuwasili kwa Joho, na katika muda usiokuwa mrefu mtazamaji, tutaweza kuzungumza naye aweze kutueleza, lakini kwa sasa tuangalie picha za kuwasili kwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho katika kaunti ya Mombasa. Na mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa huko Mombasa baada ya kurejea kwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Na kama nilivyokuarifu awali, mwanahabari wetu Francis Ontomwa alikuwepo akiwasili na vilevile anahudhuria baadhi ya mikutano ambayo imeandaliwa huko Mombasa, ambapo gavana atahutubia umati ambao umejitokeza kwa wingi kuweza kumpokea. Na basi katika muda usio kwa mrefu tutaweza kuungana naye ili atueleze zaidi, lakini kwa sasa tuendelee na taarifa zingine ambapo msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu amesema serikali inajaribu kuwasaidia wakazi wa kaunti 23 zilizoathirika na ukame. Wakati huo huo, amesema hali ya usalama ingali inaimarishwa katika maeneo ya Baringo na Laikipia. Manoah alisema hayo katika ikulu ndogo ya Sagana katika kaunti ya Nyeri.
Kwanza kabisa natoa risala ya rambirambi ya rais kwa wakazi wa Nyeri kutokana na kifo cha gavana wao, Gavana Nderitu Gachagua. Rais anaomboleza na kujiunga na wakazi wa Nyeri wakati huu mgumu. Atasafiri kuja hapa kesho kujiunga na wakazi katika ibada ya wafu na ya mazishi ya marehemu gavana. Jambo la pili ambalo ningependa kugusia ni kuhusu hali ya ukame. Rais ataanzisha malipo rasmi chini ya mpango wa bima kwa mifugo ambao unawasaidia wafugaji maskini kununua nyasi kavu na lishe nyingine za ziada ili kulisha mifugo wao hadi kiangazi kitakapomalizika. Kiasi cha shilingi milioni 215 kitatolewa kwa wafugaji 12,604 waliosajiliwa tayari katika kaunti kame za Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River, Turkana na Wajir. Sawa na jinsi nilivyokuwa nimesema juma lililopita, kuna kaunti 23 ambazo zinakabiliwa na hali mbaya zaidi ya kiangazi. Serikali imeratibu mikakati ya kukabiliana na athari za ukame na inazidi kuendeleza mikakati hiyo. Juhudi zimeimarishwa za kutafuta maji kote nchini na hasa katika kaunti hizo 23 zilizoathiriwa. Visima kadhaa vimekarabatiwa na hivi visima vimekuwa na matatizo kutokana na ongezeko la watu. Vile vile juhudi zimeimarishwa za kuwanunulia mifugo watu katika kaunti hizo 23. Mifugo hiyo ni ile ambayo imeathiriwa, na wakati huu tunanunua ng'ombe na vile vile mbuzi na kondoo. Kwa kuwa hali ya mwili ya wengi wa mifugo hiyo si nzuri, serikali inawachinja na kuwapa wenyeji wale kama chakula, mbali na kuhifadhi kama kwa ile njia ya kuikausha kitamaduni.
Na mtazamaji, ni msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu akizungumzia hali ya ukame humu nchini. Tukiendelea na taarifa zetu, biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Kamachaga huko Muhoroni baada ya mwili wa mwanamke kupatikana katika shamba la miwa. Jamaa wa mwenda zake wanadai kwamba walisikia kamsa kutoka kwenye shamba hilo la miwa na pindi walipofika shambani humo walikumbana na maiti huku kichwa kikiwa kando.
Ni kilio katika kijiji cha Kamachaga katika eneo la Muhoroni, kaunti ya Kisumu. Ni tukio ambalo limewaacha wengi vinywa wazi hapa. Mwenzao ametendewa unyama na mtu ambaye anadaiwa kuwa mumewe wa ndoa. Alimuua kwa kumkata shingo lote.
Binadamu ikakatwa kama kuku na ikachinjwa kabisa, kichwa imeenda mahali na mwili pia iko kando. Hiyo ndio kitendo ambayo nimeona na nimesema kwa roho yangu, nimesema hiyo ni mbaya sana.
Mume huyo anayetambulika kwa jina la Julius alitoweka baada ya kutekeleza kitendo hicho cha unyama. Inasemekana wamekuwa wakizozana kwa muda na mkewe huyo, kisa na maana mapenzi nje ya ndoa.
Tunasema hailali kabisa, hatujawahi ona kitu kama hii, na tunaomba serikali afanye uchunguzi na ukweli ipatikane haraka.
Sasa wakazi wa hapa wanataka polisi kumtia mbaroni mshukiwa huyo. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Gavana wa Bomet Isaac Ruto alitimuliwa na wafuasi wa Jubilee alipojaribu kuingilia mkutano wa mgombea wa ugavana Julius Kones katika maeneo ya Simoti Konoin baada ya kuhudhuria hafla ya shule katika eneo hilo. Hafla hiyo ilihudhuriwa na spika wa bunge la taifa Justin Muturi na naibu wake Joyce Laboso.
Mosoni Ruto, Governor, President 2022.
Na seneta wa Kakamega Boni Khalwale amesisitiza kwamba atamshinda gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya katika ugavana wa Kakamega katika uchaguzi mkuu ujao. Amesema licha ya Oparanya kuwa na rasilimali nyingi, ana uhakika kwamba atambwaga. Khalwale ni naibu kiongozi wa chama cha Ford Kenya, huku Oparanya akishikilia wadhifa huo kwenye chama cha ODM. Khalwale alimteua James Lisamamba kuwa mgombea mwenza wake.
Khalwale cannot steal. Mimi ninapeleka Oparanya nyumbani kwa sababu yeye ni mfisadi. Oparanya, the time is now. Nilikuwa nangoja nimalize mambo ya launching of my deputy, alafu I start dealing with you. Kuanzia leo I will start rolling out ile pesa yenye Oparanya amepora kwa county government of Kakamega. Kila wiki nitakuwa nikitoa scandal after scandal.
Na wabunge wawili wa Pwani katika muungano wa upinzani NASA wamekariri haja ya muungano huo kufanya uteuzi wa pamoja katika maeneo fulani kwa kuzingatia umaarufu wa vyama tanzu katika NASA. Rashid Bedzimba wa Kisauni na mwenzake wa Jomvu Badi Twalib wamesema ili NASA inatakiwa mkakati maalum kushinda Jubilee. Shadrack Miti anaarifu.
Remains committed.
Siasa za NASA na mikakati ya muungano wako ya NASA maeneo na wafuasi zaidi zinazidi kushamiri. Katika eneo la Pwani, mjadala wa iwapo NASA inastahili kufanya uteuzi wa pamoja katika maeneo fulani kwa kuzingatia umaarufu wa vyama tanzu umekuwa ukichacha. Na ingawa wapo wengine kama vile katibu mkuu wa chama cha Wiper aliye pia seneta wa Mombasa Hassan Omar wanaohisi utaratibu huo hufai, wengine wanahisi ili kulambisha Jubilee sakafu kwenye uchaguzi mkuu ujao ni lazima uteuzi ufanywe kwa misingi ya umaarufu wa vyama katika maeneo husika.
Kwa hivyo tutapigana, tutapambana, boma ni moja, lakini kila watoto watacheza pamoja mchana, lakini usiku kila mtu ataingia nyumba yake.
Huku akisisitiza haja ya muungano wa NASA kumteua Raila Odinga kuwa mgombeaji wa urais, mbunge wa Kisauni Rashid Bedzimba amesema NASA itasalia tu imara iwapo itafanya uteuzi wa pamoja.
Muungano unaitwa NASA. Ule muungano wa NASA unaleta watu wote pamoja, wenye machungu, wenye hasira ya kuona kwamba serikali yetu inapelekwa vibaya, ili hii serikali ya Jubilee iende nyumbani.
Sasa sisi kama ODM tunapendekeza Raila Amolo Odinga ashike bendera ya NASA kwa sababu yeye ndio mwenye watu.
Ingawa mbunge wa Jomvu Badi Twalib ni mwana Wiper, ameonekana kutofautiana na katibu mkuu wa chama chake Hassan Omar kwa kukariri haja ya uteuzi wa pamoja.
Viongozi wetu ambao ni vinara wetu, kazi kubwa ambao wako nayo ni kushikanisha vyama vyote kuwa itakuwa ni chama cha nguvu, kwa sababu adui yetu sisi sio NASA baina ya NASA. Adui yetu sisi ni Jubilee ambaye hivi sasa ndio tunataka kusema tuchukue maongozi ili tuweze kupeleka nchi hii.
Katibu mkuu wa Wiper Hassan Omar ameupinga mpango wa uteuzi wa pamoja, akisema kwa kufanya hivyo ni sawa na kuvivunjilia mbali vyama tanzu katika muungano wa NASA. Kauli inayozingatiwa na chama kingine ndani ya NASA, Amani National Congress, kinachosema uteuzi wa pamoja haufai ila katika mazingira maalum.
In NASA strongholds, let us have friendly fire against each other. ODM, Wiper, Ford Kenya, ANC. Let them present their candidates.
Ni hapo jana tu ndipo mkutano wa kinara wa Amani ulipokumbwa na uvurugu pale wafuasi wake gavana wa Mombasa Hassan Joho walipokabiliana na mpinzani wake kwenye kinyang'anyiro cha ugavana Hezron Awiti. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, turejee katika kaunti ya Mombasa ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amerejea hii leo kwa vishindo mjini humo baada ya kuwa Marekani kwa zaidi ya wiki tatu. Joho amekuwa na mikutano mbalimbali katika maeneo mbalimbali huko Mombasa, na sasa hivi tunaungana na mwanahabari Francis Ontomwa ambaye anahudhuria mikutano hiyo moja kwa moja ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na kurejea kwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Kwako Francis Ontomwa.
Mary Kilobi, na ni kweli tuko katika maeneo ya Freetown hapa katika kaunti ya Mombasa, ambapo ni katika viwanja hivi ambapo gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho anatarajiwa kwa mwendo wote atakuwa akiwasili mahali hapa. Hii ikiwa ni safari yake ya kurejea tena katika kaunti ya Mombasa, ikiwa sasa ni wiki mbili tangu alipoondoka eneo hili la Mombasa ama alipoondoka nje ya taifa la Kenya. Na sasa kurejea kwake kumerudisha tena ule moto wa kisiasa hapa katika kaunti ya Mombasa, na sasa kunazidi kuzungumziwa sasa hususan kile kiti cha ugavana ambacho sasa kimeleta joto sana, joto la kisiasa. Na hii leo palitarajiwa pakubwa kuwa gavana wa Mombasa angeweza kuelezea mawili matatu kuhusiana na ni kwa nini aliweza kuondoka katika nje ya taifa la Kenya, lakini hilo ni swala ambalo hakuligusia. Lakini hata hivyo alizungumza kwa mapana na marefu kuhusiana na zoezi la uteuzi katika vyama vya kisiasa, na alisema kuwa licha kumekuweko na mazungumzo mengi, wengi wakisema kuwa kuna wakati mwingine mapendeleo hutokea katika zoezi la uteuzi. Hilo ni swala ambalo alikana, akasema kuwa wakati huu sasa kutakuweko na zoezi la haki na usawa, na litakuwa haki na huru, na kila atakayepewa fursa ya kuweza kugombea ataweza kupatiwa nafasi ambayo ni sawa na yeyote yule. Kwa hivyo pakubwa hatujaweza kueleza ama hatujaweza kumsikia akizungumzia zaidi kuhusiana na ziara aliyoifanya nje ya taifa la Kenya na mahali ambako alienda, kwa sababu kulikuweko na utata hapo mbeleni, haswa alikuwa ameelekea upande gani. Lakini sasa tunatarajia kuwa ikiwa huu ndio mkutano wake mkuu wa siku hii ya leo, huenda akaweza kuelezea masuala haya mengi ili kuweza kuyaweka bayana ili wakazi wa Mombasa na hata taifa zima la Kenya lipate kuelewa kuhusiana na ziara hiyo.
Na pengine Francis, tuambie, je, hali iko vipi ikizingatiwa kwamba hapo jana kulikuwa na purukushani kati ya wafuasi wa gavana Joho na Awiti? Je, mambo yako vipi leo?
Pakubwa hali imetengenea, hali ni tulivu, na tumeshuhudia wafuasi wa gavana huyu na vile vile wafuasi wa chama cha ODM wakifanya ziara zao hapa, wakiweza kuimba nyimbo za kumsifu gavana Joho na kuweza kusema kuwa wako tayari kwa uchaguzi mkuu ujao. Kwa hivyo kwa sasa utulivu upo, hatujaweza kushuhudia chochote kikifanyika, lakini utazingatia kuwa kuna ushindani mkubwa. Labda ukuweza kuelezea ni kwa nini kulikuweko na purukushani hiyo ya jana, ni kuwa kuna ushindani mkubwa.
Kubwa sana katika kuhusiana na kiti hiki cha ugavana hapa Mombasa, ukizingatia kuwa kuna wagombea wawili ambao ni wagombea wakuu. Tunazungumzia gavana aliyekuwa seneta ama ambaye ni seneta wa Mombasa Hassan Omar Hassan na vile vile mbunge wa Nyali Hezron Awiti Bollo. Hawa ni wawili ambao wameweza kujitosa katika ulingo huu, na ni siasa ambazo sasa zimechacha kwa sababu vile vile wao wana wafuasi wao ambao ni wafuasi wa kiasi cha haja, na ndio manake Hassan Ali Joho kamwe hawezi kuketi mahali alipo na kuketi kitako. Lazima vile vile aweze kuzidisha harakati hizi kuweza kuhakikisha kuwa anaweza kurudisha ama kurudisha kiti hiki na kuweza kuwa tena gavana wa Mombasa katika uchaguzi mkuu ujao.
Asante sana mwenzangu Francis Ontomwa kwa kuweza kutueleza hayo. Na bila shaka mtazamaji, mwenzangu Francis Ontomwa atakita kambi na kuhudhuria mikutano hiyo na ataweza kutuletea zaidi kuhusiana na yatakayojiri kwenye mikutano hiyo. Lakini kwa sasa tuendelee na taarifa zetu. Kulikuwa na hafla maalum ya kubuni muungano wa kisiasa ambao unalenga kuleta amani katika kaunti ya Marsabit ili kuunganisha koo zote 14 ambazo zinapatikana katika eneo hilo. Akizungumza katika hafla hiyo, gavana wa Marsabit Ukur Yatani amesema kuwa muungano huo utamaliza mizozo kati ya koo mbalimbali ambazo zinaishi katika eneo hilo. Kadhalika alisema kwamba kutajengwa kituo cha biashara katika mpaka wa Kenya na Ethiopia katika eneo la Moyale.
Tutaendelea. Haya, naona mko tayari. Ndio, hivyo. Haya.
Sisi kama wakazi wa Marsabit, miaka 4 iliyopita tulienda uchaguzi tukachagua na mkachagua gavana Balozi Ukur Yatani pamoja na serikali yake. Nasema asante sana kwenu. Ya pili, wakati huo tulikuwa na matatizo ya ugomvi na ukosefu ya amani. Tuliweka bidii kama kiongozi wa kaunti hii pamoja na viongozi wote, Mheshimiwa Roba Duba na wengine, tulisema hiyo haitufai. Tumejenga misingi thabiti ya amani, kweli ama rongo? Tumepata amani, sio? Sasa kitu gani inashinda amani?
Sisi tumefanya kazi kwa njia ambayo inafaa na Gavana Ukur, tumeelewana, tumeleta amani kwa Moyale, isipokuwa tumepata changamoto wakati kulikuwa na vita baada ya election ya 2013. Lakini Mungu ametusaidia, tumejaribu kwa vyote vile kulingana na uwezo wetu tukalete amani kwa msaada ya Mwenyezi Mungu.
Mbunge wa Tetu Ndung'u Githinji alimtembelea Abigail Muthoni, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton ambaye anauguza majeraha ya ubongo katika hospitali ya Valley mjini Nakuru. Mwathiriwa aliruka kutoka kwenye gari lililokuwa likienda kasi alipohofia kutekwa nyara na dereva wa gari hilo mwezi mmoja ambao umepita. Polisi mjini Nakuru bado hawajamkamata jamaa huyo aliyetoweka.
Turauga nĩ wega Jehova Ngai na tukauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani.
Hata mpaka wa leo sina ripoti kutoka kwa polisi yoyote, lakini wanasema wanaendelea na kazi yao, na singewafuatilia sana, manake hiyo ni kazi yao, na ningetaka kama wanaendelea na kufanya hiyo kazi watoe ripoti, ndio hata mimi niwe na raha na niwe na nguvu nikiona mtoto wangu akipona. Manake hata wa leo akiwa mtu hajashikwa, hata ninakuwa na wasiwasi kama hii mtu aweza kuja usiku na uwe huyu mtoto.
More shocking is the fact that information about the perpetrator, eyewitnesses have presented information to the Kenya police, and more than 2 months or a month and a half after the event, no suspect is in custody, nobody has been taken to court, despite the fact that there is an eyewitness to the event, despite the fact that we have evidence and information regarding the person Who was materially involved in this incident, even to the event of the car number plate, which we have, a KBK 811A, a Toyota Wing Road, even the name of the person who owns it, who was driving it at the time of the incident. This information is with the police of Nakuru County, and I am shocked and dismayed that they would be in a position to have all this information, yet take no action.
Seneta wa Kitui David Musila ameitaka serikali kuwalinda wenyeji wa Kitui Kusini kutokana na mashambulizi ambayo yanafanywa na wavamizi walio na silaha kutoka katika kaunti ya Tana River. Musila amesema visa hivyo vimekuwa na athari kubwa na zaidi ya watu 15 wameuawa kwa kaunti hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja.
Na mimi nataka kushukuru hawa askari ambao wanajitoa kila siku kulinda wananchi wetu hapa kwa mpaka. Na hii ni heshima kwa sababu watu wetu wanalala msituni na hawa wanalala wakichunga watu. Kwa hivyo nataka kutoa shukurani kubwa sana kwa serikali kwa sababu ya kuajiri vijana wetu kama National Police Reserves. Na hawa vijana ni watoto wetu. Na kwa hivyo nashukuru na nafikiri kwamba serikali itaongeza ili tuwe tunaweza kulinda watu wetu.
Gavana wa kaunti ya West Pokot Simon Kachapin ameitaka serikali kuwa makini zaidi kuhusiana na utovu wa usalama katika maeneo ya Baringo, Pokot na Elgeyo Marakwet. Kachapin anadai kwamba harakati ya kuipokonya jamii moja silaha huenda ikazua hali ya taharuki. Akizungumza mjini Eldoret, Kachapin vilevile aliwataka wanasiasa kukoma kuwachochea wakazi wa jamii jirani ambazo zimehasimiana kwa muda mrefu. Hali kadhalika wazee wa jamii ya Marakwet wamepongeza hatua ya serikali ya kurejea ama kurejesha hali ya utulivu katika bonde la Kerio.
Anybody ambaye anapinga hatua ya serikali, sisi tuna assume yeye ako na wakora, wanaendelea hiyo mambo ya kuuana iendelee, na mambo ya ng'ombe na mbuzi kuibwa, ndio wana benefit kutoka kwa hiyo.
We know the efforts the government want to put so that it ends issues of insecurity. But we are saying that let them do it cautiously. If it is going to bring more problems, if they can't isolate the criminals from innocent wananchi, then better they don't do it.
Katibu katika Wizara ya Afya Nicholas Muraguri amesema serikali inafanya juhudi ili kuboresha huduma za afya katika kaunti ya Taita Taveta. Akizungumza baada ya kufanya ziara katika baadhi ya hospitali katika kaunti hiyo, Muraguri aligusia maswala ya ununuzi wa vifaa vya kisasa vya matibabu kama mojawapo ya juhudi ambazo zinaangaziwa na Wizara ya Afya. Mwanahabari Shadrack Miti anaarifu.
Katibu katika Wizara ya Afya Dr. Nicholas Muraguri ni afisa umma ambaye utendakazi wake umekuwa ukiibua maswali. Kwanza, ametajwa kuwa kizingiti kikubwa katika kutafuta muafaka kwenye mgomo wa madaktari ambao sasa umeingia miezi mitatu. Kwa mfano, alipohitajika kuwa kwenye mazungumzo ya kukwamua mgomo huo, alionekana akiwa katika kaunti ya Nyeri akiwashawishi wakazi wajisajili kuwa wapiga kura. Aidha, wakati mwingine ameonekana akiwa na makundi yenye miegemeo ya siasa. Na si ajabu, kwa mfano, katika ziara yake huko Taita Taveta, Muraguri alilakiwa na umati uliokuwa umevaa sare za Jubilee. Ingawa ziara yake katika kaunti ya Taita Taveta ililenga zaidi kutathmini ujenzi wa chuo cha mafunzo kwa matabibu KMTC, ni vigumu zaidi kuitenga ziara hiyo na siasa, hasa ikizingatiwa kwamba maafisa wa umma wamezuiwa kisheria kujihusisha na masuala ya siasa. Kinaya ni kwamba Muraguri alipokuwa akitoa ahadi za uimarishaji wa huduma za afya kupitia mafunzo kwa matabibu, athari za mgomo wa madaktari zinazidi kushuhudiwa. Ni hapo jana tu ndipo kuliripotiwa kifo cha mama mmoja mjamzito huko Garissa aliyefariki baada ya kukosa huduma alizohitaji. Madaktari na waziri wa afya Dr. Cleopa Mailu wameonekana kumlaumu Dr. Muraguri kwa kile wanachodai kuwa ukosefu wa uzingatifu katika maamuzi yake.
Athari zake zikiwa kuendelea kuwepo kwa mgomo wa madaktari na kulemaza kabisa utoaji wa huduma za afya katika hospitali za umma. Ni hali ya kupeana kwa mkono mmoja na kuondoa kwa mkono mwingine, kwani haieleweki ni vipi Dkt. Muraguri anaongelea kuhusu mafunzo kwa matabibu ila hali upo mzozo baina ya serikali na madaktari kuhusu uajiri na malipo. Shadrack Miti, KTN News.
Na mzozo baina ya wanyamapori na binadamu unazidi kuongezeka kila uchao katika maeneo mbalimbali humu nchini. Familia moja katika eneo la Oljurai, kaunti ndogo ya Gilgil, imepata hasara kubwa baada ya kumzika mmoja wao aliyevamiwa na nyati alipokuwa akiwalisha mifugo wake. Victor Ogali na taarifa hiyo.
Wanyamapori ni kivutio kwa watalii ambao huiletea Kenya hela za kigeni.
Hapa nilikuwa nalala hapo, iko pale nyingine hapa mbele.
Hata hivyo, katika kaunti ya Nakuru wanyama wa pori wamesalia kusababisha maafa na uharibifu wa mali. Katika kijiji cha Kelelwa, kaunti ndogo ya Gilgil, nyati alimvamia James Chilelgo wa miaka 57 na kumjeruhi. Juhudi za kumkimbiza katika zahanati ya Oljorai iliyoko karibu na kisha hospitali ya kaunti ya Nakuru hazikufua dafu na baadaye aliaga dunia. Juhudi za familia hiyo kuwasilisha malalamishi yao kwa huduma ya wanyamapori nchini KWS hazikufua dafu.
Yeye alianza kuangalia kadhania ile nyati ni ng'ombe. Wakati alipokuja ndiye alianza kupambana naye na ilimuinua juu na ikamrarua rarua masehemu, na hata wakati hakukuwa ameaga wakati huo. Wakati huu mfanyikazi wake aliambiwa na watu wakaamuka wakapiga nduru wakakimbia kule.
Kwa mujibu wa KWS, chanzo kuu cha mizozo ya aina hiyo ni kuongezeka kwa idadi ya watu ambao wanaishi karibu na mbuga au hifadhi za wanyama.
Wakati walienda walikuja wakaniambia wameandikisha kila kitu, ndio wangoje mpaka mwezi wa 10 wataniletea ripoti, lakini hakuna ripoti yote waliweza kuniletea.
Hata juzi game walikuja paka hapa, wakaingia na gari hapa kwa shamba, wakaambia mimi hii siku taingia ndani, kaambia nyinyi ingia kwa sababu nyati iko hapa. Na wakaingia ndani hapa. Haya, wakafukuza nyati hiyo zikatoka. Na tena ikakuja kurudi usiku tena ikarudi hapo kwa shamba hapo. Ni zinaharibu mahindi sana.
Human encroachment on critical biodiversity depository sites in search of agricultural land has over decades shifted to low potential rangelands, which coincidentally are the prime wildlife habitats. This has created problems, including competition for pasture and water resources.
Katika eneo la Sachangwan, kaunti ndogo ya Molo, maafisa wa KWS walikuwa na wakati mgumu kudhibiti umati wa watu uliokuwa ukiwasaka ndovu watatu walioonekana eneo hilo. Wakaazi aidha waliteketeza msitu ambao ndovu hao walikuwa na kumletea mmoja wao Beatrice Chelangat ambaye ni mlemavu hasara, kwani moto huo uliteketeza boma lake.
Kuna mila ya Kikalenjin ya kwamba kuna ukoo fulani, yani generation ikipita fulani wengine waangalie. Kuna watoto hapa ambaye wamezaliwa juzi wajawahi kuangalia ndovu. Kwa hivyo ni baraka kwa watoto wetu ambaye wadogo wajionee.
Zilipotoka kwa zile mashamba zimelimwa, watu wakakuwa wengi, wakazuia, ilikuwa ikipita, zikarudi ndani ya msituni. Tulipofika kwa msituni tukapata sasa zinaanza kukimbia.
Hizo ndovu zilikuja mpaka hapa, ndio watu wakaenda. Vile walienda na mimi nikaenda. Kurudi nikaona nini, moto tu ndio imeanza. Na watu walikuwa wameenda kutoroka kutoka hapa.
Ndovu hao wanaaminika kutoka kaunti ya Laikipia na walikuwa wakielekea katika msitu wa Mau. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuweza kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Tunakomea hapa. Nenda zangu mtazamaji kuandalia taarifa za KTN leo wikendi, ile ikiwa ni Jumapili. Mtazamaji, tuna makala ya nususi ya jinsia. Biki Fimbo atakuwa hapa na mada utaipata saa 1. Basi mtazamaji, usikose kutazama taarifa zetu. Napoondoka mtazamaji, na kuacha na mwenzangu Ali Manzu na makala ya Kinyang'anyiro. Kwaheri kwa sasa.